Vipi?
Ndugu yangu. Fresh kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo ndugu yangu.
Naona ushindi wa goli 6-1.
Ongea kwanza kwanza ukija niambie hivi Baraka Star. Unajua mashabiki ya sasa hivi, mashabiki ya Yanga mastar. Mashabiki wa Yanga mastar, kamera zinatufuata. Si umeelewa? Tuna furaha muda wote. Yaani hela zinanukia nukia, umate umate mwingi. Watu wanagewa hela. Yaani unacheza wewe kazi yako na bado hela unapewa.
Wewe umetoa mpunga kwa Aucho?
Kwa nini nisitoe? Nimekuja na kibunda hapa kimepungua sasa hivi rafiki yangu, kimewaki shilingi ngapi sijui.
Kiko wapi kibunda?
Hey, kimepungua.
Chote umemaliza kwa Aucho?
Nimemaliza kwa Aucho.
Wewe nadhani kwa nini leo mmempa Aucho zawadi ya pesa nyingi?
Sio leo tu. Hii ni endelezo.
Utaratibu upo, utaratibu upo.
Aucho ni mchezaji bora na muhimu kuliko mchezaji yoyote kwangu mimi kwa Young Africans. Si umeelewa? Ila bodi yetu ya ligi inashindwa kulitambua hilo, bodi yetu ya ligi inashindwa kuliadmit hilo. Sasa sisi tunawaonesha kama Young Africans, kama watu wa mpira, viongozi wetu ni wabunifu, wanajaribu kuwaonesha kwamba Aucho ni mtu na nusu, ndio maana tunamfanyia vitu kama hivi. Na bado mimi binafsi na mpango wa kumjengea nyumba Aucho Goba.
Watu wanaona unataka kumjengea nyumba Aucho?
Goba, namjengea nyumba Goba.
Baraka.
Goba nakwambia.
Baraka, watu wanasema amepiga bomu mochwari leo.
Nimepiga bomu mochwari. Yeye kama hii mochwari yeye aliyefunga ngapi? Kama hii mochwari yeye aliyefunga ngapi? Basi kama mochwari ilikuwa ya Kongo. Kama mochwari ya Kongo, maana wanakufa kukua na ndugu zetu wanakufa kinoma kule. Mochwari yao itakuwa ya bei rahisi. Basi ya Kongo.
Baraka unasema mmekaa kama status vile. Kesho wenyewe nyumba wanaingia wenyewe.
Sasa rafiki yangu, mechi bado 15, unatamba unaongoza ligi. Yaani mwanangu haijaisha mpaka ishe. Yaani sasa hivi wewe kama hujacheza na Yanga, bado ligi wewe hujachukua. Malizana na Yanga. Malizana na Yanga. Hebu angalia Yanga ilivyokuwa brand. Hizi kamera zipo ngapi? 1 2 3 4 5 40 30 60. Kamera 50. Zote zinanifuata mimi. Yaani ukiwa Yanga tu brand. Sasa kwa nini wachezaji wasifanye vitu vya maana?
Jina lako pia linakubeba.
Brand Baraka Yanga jina linanibeba kwa sababu najua kuzungumzia mpira. Tunajua washabiki wa Yanga jamani, tuacheni. Tupeni dunia yetu. Injinia anatufanyia mambo mazuri. Yaani wewe hapo gusa wote wewe injinia muache.
Bwana, watu wanauliza mpaka leo hii Ikangalombo hatumuoni.
Hasa Ikangalombo unataka kumuona? Hao wale kuwepo ndani hujatosheka nao. Kocha mwenyewe leo anajiuliza, sasa mimi nimeitwa hapa, nimepewa mkataba hapa kuja kufundisha nini? Kocha anatetemeka yuko juu. Anajiuliza, mimi nimeitwa kupewa mkataba, timu inafunga goli 6 haina kocha, ina kocha msaidizi. Sasa mimi nimeitwa kufanya nini? Anamuuliza injinia pale, injinia anamwambia usijali. Sisi tunataka kutimiza tu sheria za FIFA, lazima uwe na kocha. Ila tunaweza kuishi bila kocha.
Bucha cha twende kwao.
Inaendelea kama kawaida. Wewe hujaona gusa chetu ni kwa ile msemo ni wa Young Africans. Yanga anakuja yoyote, anaondoka yoyote, shabiki ndo tunabaki milele Young Africans.
Bwana, dau la Mzize linaongezeka eh?
Lazima liongezeke. Nakwambia jana engineer kapokea simu kwa Perez. Anasema Rodrigo amuelewi, bora amweke yeye pale. Mzize. Watu wanataka Mzize Madrid huko.
Bilioni ngapi sasa hivi?
Sasa hivi kama kuna bilioni 30 40.
Huyu Mzize?
Mzize. Yaani sasa hivi Mzize mmoja ni sawa sawa na Dar es Salaam, kodi za Dar es Salaam zote wanaoishi Dar es Salaam.
Huyu.
Jumlisha Masaki, Kijichi, sijui wapi, kodi zao zote za miaka 6 sawa sawa na thamani ya Mzize mmoja. Sasa jiulize na thamani gani?
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.